Nimekuja kuwaomba. La kwanza, tuhakikishe Arusha ni kitovu cha amani. Hatuna sababu yoyote wana Arusha kwa mambo mema mazuri aliyofanya Daktari Samia kwa kuamua yeye mwenyewe kuingia kwenye Royal Tour na kuact hiyo movie na kuenda Marekani kuambia njooni Tanzania, kwenda China kupeleka India kuambia njooni Tanzania, na yeye akatoka kote kule akaja akakaa hapa Arusha kuja kuzindua Royal Tour. Maana yake alitaka kufufua uchumi wa wana, na kipindi hicho akafanya kutokea kwenye wakati wa COVID. Na taifa letu tumepata 48% katika taifa lililokuwa kiutalii baada ya corona ni Arusha, Tanzania. Nchi za Afrika zote 54, Tanzania imekuwa kwanza. Wanatufuatia wengine huko Morocco, Ethiopia, Wakenya wamekuwa wanne. Kwa nini? Kwa sababu Daktari Samia alitambua ajira za wana Arusha ziko kwenye sekta nini? Ya utalii. Kwa hiyo ewe pota kokote kule uliko, ndugu zangu wapagazi, ndugu zangu kokote kule mliko, matua gaida, ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa, kokote mliko, wafanyakazi wa kwenye hoteli, unapoona wageni wamekuja pale hotelini, jua mchango wa Daktari Samia ni mkubwa. Kwanza kuhakikishia usalama wa nchi yetu, cha pili kuwaonyesha tulicho nacho katika taifa letu, na cha tatu kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji. Ndio maana huyo mgeni unamwona anagonga pale hotelini na begi lake, unapompokea pale reception, jua kwamba huu ni mchango wa Daktari Samia. Hakikisha unakuwa balozi mwema wa watu kwenda kupiga nini? Kula. Hata wewe fundi unayejenga nyumba, unajenga hoteli, jua wewe Daktari Samia asingehamasisha utalii, hawa watu wasingefanya nini? Wasingekuja. Kwa hiyo kama asingekuja mwenye hoteli asingeongeza ujenzi. Hata unayeuza simenti, unayeuza nondo, unayeuza mbao, wewe unayefuga kuku, unaona una wateja sokoni, wewe unayeuza mchele, jua kwamba wageni wameletwa na wamehamasishwa na Daktari Samia, na ndio maana wewe unauza. Ukishajua tu hilo, utamheshimu mtu anayekuwezesha kukuletea wateja, si ndio jamani? Hivi leo nilipokuja hapa kwenye Alkasusi hapa, kesho si watu watakuja kwamba Makonda alikuja kunywa nini? Maana yake wakijaa hapa watu na yeye anapaswa kuniheshimu mimi, nimekuwa chanzo cha kuleta nini? Basi sisi tumheshimuni Daktari Samia na tumtie moyo ili aendelee kuifanya kazi ya kutujengea Arusha yetu kwa sifa na vigezo vya kimataifa. Wanaume, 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 Samia tunaye, tunaye. Tunatamba naye, tunatamba naye. Samia tunaye, si ndio? Samia tunaye, si ndio? Hebu tumuonyeshe kwamba Samia tunaye na tunatamba naye katika jimbo la hapa Arusha mjini, tena kwenye kijiwe maarufu kabisa cha Alkasusu. Au tumtengenezee Alkasusu tumpelekee nini? Samia oye! Samia oye! Mimi maneno yangu ni hayo, na naomba kila mmoja ahamasishe watu kwenye vijiwe vyetu tukapige. Lakini najua kabisa hakuna mtu wa Arusha mwenye mashaka na uwezo wa Makonda, hilo nina uhakika nalo. Nataka tuwapelekee moto, yani mpaka wataona jiuliza, wataona jiuliza kabisa kwamba hivi kwani jimbo ni Arusha tu? Kwani sisi jukumu letu ni kupigania maisha ya wana Arusha, si ndio? Tutahakikisha kwamba Arusha inakuwa namba moja, Arusha yenye haki. Hakuna kitu ambacho nakitamani kwa kwenye jimbo ambalo wananchi wake wanaishi kwa amani, kwa sababu haki imetawala. Iwe ni haki kwenye ardhi, iwe ni haki kwenye vituo vya polisi, iwe ni haki hospitalini.
Iwe ni haki kwenye halmashauri zetu na mitaa yetu, kwa watendaji wetu wa mitaa na wa kata. Kila kona tunatamani kuona haki inafanya nini?